Ya shalom shalom wherever you are, naitwa Apostle Dr. Peter Nyaga wa Urejesho Church. Tunapatikana hapa Bee Center Kayole. Kwa wale wote ambao wanasikiliza radio sasa hivi na wale ambao wanaangalia TV live, ninaitwa Apostle Dr. Peter Nyaga. Nakukaribisha katika kipindi hiki Saa ya Urejesho, ambao ni kipindi kinaenda kubadilisha maisha yako. Pigia watu wawili simu uambie Apostle Dr. Peter Nyaga yuko live. Niko live kabisa hapa hapa Urejesho TV, pia UFM. Kwa wale ambao mnasikiliza radio mkiwa maeneo mbalimbali, kuna wale ambao wananisikiliza kwa radio wakiwa Nyeri, wakiwa Embu, wakiwa Kakamega, wakiwa Meru, wakiwa Machakos. Mungu awabariki sana. Lakini pia kuna wale ambao wananiangalia kwa TV. Kipindi hiki kinaitwa Saa ya Urejesho na niko live kabisa. Nitapokea simu muda sio mrefu, nitakutajia namba utakaopiga simu ili nijue kama uko A1. Lakini pia nataka kuchukua nafasi hii kukaribisha katika ibada kubwa Jumapili hii hapa Urejesho Church Bee Center Kayole, ambao tutakuwa na ibada ya kusifu na kuabudu, na tutakuwa na mtumishi wa Mungu Rose Muhando Jumapili hii hapa Urejesho Church. Ninawakaribisha watu wote wa dini zote, madhehebu yote kuhudhuria ibada hii ya Jumapili hii. Muda sio mrefu pia tutapata tangazo kutoka studio linalotuelekesha kuhusiana na ibada kubwa itakayofanyika Jumapili ya tarehe 11. Ibada hiyo itafanyika ndani ya kanisa la Urejesho Church. Kwa wale ambao mnatamani kuja Nairobi katika ibada hii, tunapatikana hapa Bee Center ya Kayole. Kwa mfano kama unatokea kaunti mbalimbali hapa Kenya, ukifika Nairobi unaenda pale OTC, na pale OTC unachukua magari ya Kayole. Unachukua magari ya Kayole, ukichukua magari ya Kayole inakulete mpaka Bee Center. Pale Bee Center kuna petrol ya Shell, hapo ndipo tulipo. Tutakuwa na ibada kubwa kabisa Jumapili. Kwa hivyo ninaukaribisha hapa Bee Center ya Kayole Nairobi Jumapili ya tarehe 11 tuna ibada kubwa kabisa. Huwa inaanza saa 2 asubuhi na kuendelea. Yamkini una mgonjwa mlete, una mtu aliyefungwa na nguvu za giza, una mtu aliyelogwa, una mtu aliyetupiwa mapepo majini. Mungu amenipatia huduma ya kufungua watu. Biblia inasema katika kitabu kile cha Mathayo 11:28, njooni kwangu nyinyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Njooni kwangu nyinyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Yesu anatoa tangazo hili, anasema njooni kwangu nyinyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Hii Jumapili utapumzishwa kutoka kwa magonjwa, utapumzishwa kutoka kwa vifungo vya uchawi, utapumzishwa kutoka kwa vifungo vya ushirikina. Je, umefungwa? Je, umelogwa? Je, umetumiwa majini? Yesu Kristo anasema njooni kwangu nyinyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Kwa hivyo ni Jumapili ya kupumzishwa kutoka kwa vifungo mbalimbali. Ni Jumapili ya kuwekwa huru. Yesu Kristo atakuweka huru. Tunapoanza mwaka huu, huyu ukiwa ni mwezi wa kwanza, ninataka kusema ya kwamba mwezi wa kwanza wa mwaka ni malango. Na leo nahitaji kufungua malango katika ulimwengu wa roho, kwa sababu mwezi wa kwanza unasimamia malango ya mwaka. Na hivyo kama malango yako itafungwa mwezi huu, mwaka mzima malango itakuwa imefungwa. Kwa hivyo Mungu amenituma kufungua malango yaliyofungwa, malango ya miezi 12. Huu mwezi nataka nikufungulie malango. Kuna wale mnataka mwaka huu uwe mlango wako wa kujenga. Nataka uniandikie mlango wangu uwe wazi. Kuna wale wanataka mlango wa kuolewa. Kuna wale wanataka mlango wa kuoa. Kuna wale wanataka mlango wa kujenga. Kuna wale wanataka mlango wa kwenda mataifa ya nje. Ni mlango gani unataka Yesu Kristo akufungulie? Kitabu cha Isaya 60:11 anasema ya kwamba na malango yako itakuwa wazi daima, haitafungwa mchana wala haitafungwa usiku.
Inamaanisha kuna watu hufunga milango, na ndio maana Isaya anasema malango yako haitafungwa. Maana yake inaweza fungwa. Tunapokuwa Januari 2026, nataka nifungue malango yako, nataka nifungue malango ya watoto wako, nataka nifungue malango ya blessing, lakini pia nitafunga malango ya uharibifu, nitafunga malango ya uchawi, nitafunga malango ya kifo, nitafunga malango ya ajali, nitafunga malango yoyote ya laana katika maisha yenu. Biblia inasema ya kwamba na malango yako itakuwa wazi, haitafungwa mchana wala usiku, ili watu wakuletee mali. 2026 ninafungua malango yako iwe wazi katika jina la Yesu. Nataka uniandikie neno malango yangu iwe wazi. Kumbuka kwa wale ambao wanatuangalia kupitia TV, tunapatikana Urejesho TV Kenya nzima 47 county, lakini pia tunapatikana UFM. Kwa wale mko Meru unaweza kufungulia UFM. Kwa wale mko Embu, kwa wale mko Isiolo, kwa wale mko Ukambani, kwa wale mko huku Kirinyaga, Nyeri, Murang'a, tunapatikana kupitia UFM. Muda sio mrefu nitakwambia tunapatikana kwa namba gani kwa wale mko Meru, kwa wale mko Embu. Lakini pia kwa wale mnatuangalia mkiwa 47 county, wale mko Mombasa, hebu niandikie county ulioko. Nataka nikutumie malaika wa kufungua malango yako. Kuna mtu ananitazama ukiwa pale Mombasa. Kama uko Mombasa, andika neno Mombasa. Kama uko Embu, andika neno Embu. Nataka nitume malaika katika kaunti ulioko. Je, unanitazama ukiwa wapi? Leo nimetumwa na Bwana kama prophet nifungue malango yako mwaka huu. Ni mwanzo wa mwaka, na hivyo nahitaji nikufungulie malango iwe wazi, na ni malango mazuri, malango ya baraka. Kitabu cha Isaya 60:11 anasema, na milango yako itakuwa wazi daima, haitafungwa mchana wala haitafungwa usiku, ili watu wakuletee utajiri. Je, unahitaji utajiri? Je, unahitaji kufanikiwa? Je, unahitaji kuinuliwa? Je, unahitaji malango yako ifunguliwe na uweze kwenda kiwango kingine? Niandikie neno malango yangu iwe wazi. Namba ni hiyo unaiona hapo kwa screen, na wale wa radio nitawatajia muda sio mrefu, lakini kwanza niombe tupate tangazo hapa studio la kutuelekesha ibada kubwa ya kufunguliwa milango, na ni tamasha kubwa litakaofanyika hapa kanisani Urejesho Church Bee Center hapa Kayole. Kwa wale wote mnanitazama kwa TV na kwa wale wote mnanisikiliza kwa njia ya radio, tunapatikana hapa Nairobi Bee Center ya Kayole. Ukifika Nairobi unaenda pale OTC, unachukua magari ya Kayole, unaambia konda akushushe Bee Center. Hapo Bee Center utaona petrol ya Sheri, tumepakana na Sheri hapo, petrol ndio tumepakana Urejesho Church. Jumapili hii milango huwa inafunguliwa saa 11 asubuhi, na hivyo ibada huwa inaanza saa 12, maombi mpaka saa 3. Saa 3 huwa tumeandalia watu wote chai. Ukija Urejesho Church chai utaipata pale, na hapo tukimaliza ibada pia tuna chakula ya mchana na sawandi kemkem ambao nimesiandaa kwa ajili ya watazamaji wa TV na wasikilizaji wa radio. Ninakualika kabisa. Mimi naitwa Apostle Dr. Peter Nyaga wa Urejesho Church. Tupate tangazo hili alafu nakuja kutabiri na kufungua malango yako. Amen.
Tamasha ndiyo, hili ni tamasha kubwa la live recording Jumapili hii tarehe 11 mwezi wa kwanza 2026. Tamasha hili kubwa la live recording litaanza saa 2 asubuhi hadi saa 8 mchana ndani ya Urejesho Church Bee Center Kayole, Next Shell Petrol Station. Katika tamasha hili kubwa la live recording, waimbaji mbalimbali watakuwepo wakiongozwa na malkia wa mziki wa Injili Rose Muhando kutoka Tanzania akifanya korabo na Urejesho Church Choir.
Urejesho Church Band, Urejesho Praise Team, Elshama Wasira,
Maisha ni fumbo, usidharau leo ya mtu. Maisha ni fumbo, hauijui kesho ya mtu. Japo leo ana shida, hujui kesho itakuwaje.
Jacqueline Mwene Masavu,
Yesu sumbika thayuni wakwa ameyoba sumbika maundu makwa malungale. Yesu sumbika thayuni wakwa ameyoba sumbika maundu makwa malungale.
Brother Dixon, Caroline Obado, Papa Henry kutoka Congo na Papa Tomaso.
Business figures.
Usipange kukosa Jumapili hii Urejesho Church Bee Center Kayole. Nabii mkuu wa madhabahu ya Urejesho Church Apostle Dr. Peter Nyaga atakuwepo
Kama nabii na mfalme aliyeinuliwa na Bwana. Neno la nabii ni sheria na neno la mfalme pia ni sheria. Ninasimama kwa mamlaka mbili, mamlaka ya kinabii na mamlaka ya kifalme.
Yes. Yes.
Chukua upako wa kumiliki mali.
Amen.
Utamiliki pesa, utamiliki pesa, utamiliki dhahabu, utamiliki ndoa, utamiliki maendeleo.
I receive. I receive. I receive. I receive. I receive.
Wanaoshangilia wanamiliki leo.
pamoja na Mama Reverend Anna Nyaga. Mambo ni moto moto. Njoo tumsifu.
Mungu akubariki sana mahali popote ulipo. Shalom shalom, wherever you are. Naamini ya kwamba umepata maelekezo hayo. Ni tamasha kubwa kabisa, nategemea watu wa Embu muje, watu wa Meru muje, na kwa wale ambao mnatusikiliza kwa njia ya radio, namba yangu ndiyo hii hapa, namba 0746 10 58 48. Nataka upige simu pia uweze kutuma neno, lango yangu hiyo wazi. Namba 0746